Katika mambo mengine ya kufaidika nayo, tukimalizia malizia hapa ya kufaidika nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ukiacha hilo la sadaka, lizingatieni sana hilo jambo muhimu sana. Tena kwa nyinyi wanawake mmehusiwa kutoa sadaka, tasaddaqni. Tumewaambia toeni sadaka nyinyi sana, kwa kuwa mko wengi mno motoni huko. Mtume alayhi salam kayasema hayo. Na wanawake wakati wa Mtume alayhi salam walikuwa wakijitolea sana mali zao. Uislamu umenusuriwa mwanzo kabisa na mali ya mwanamke, mali ya Khadija bintu Khuwailid, mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mali yake ndiyo iliyoutetea Uislamu mwanzo kabisa wa jambo. Wanawake wana historia nzuri ya kujitolea katika dini hii, hawa wanawake bora waliotangulia. Na nyinyi nisau as-salafiyat, wanawake wa kisalafi, hebu mjitolee, jitoleeni. Kuna mambo mengi ya kheri yanapita namna yasikia, sijui kama mnatoa. Mfano sasa hivi tuna ukarabati wa misikiti yetu, tunafanya ukarabati wa msikiti wa mjini, kutwa tutangaza watu wajitolee, mwenye sementi, mwenye hela, mwenye kile, walete. Kadhalika msikiti huu tukitoka mjini tunakuja hapa kukarabati markazi yetu. Mambo ya kheri haya. Pana wanawake wana vipato tuli kama ule Uislamu haumuhusu hivi, hawatoi katika mambo ya dini, wao ni ubinafsi, mambo yao tu, kununua vyombo, mikopo sio ya madera, sio kafanya hivi, kabati limejaa hizo nguo hana pa kuziweka, lakini kila siku anunua. Si utoe mfuko wa simenti upeleke msikitini upate ajira. Mtolee baba yako aliyefariki, mtolee mama yako, tolea ndugu zako. Una uwezo wa kufanya mambo mangapi? Kila siku unanunua vyombo, masufuria unayo waongeza tu, mengine wala yapikiwi, yamewekwa vumbi. Lakini mambo ya khairati yako mengi. Tunataka tuone michango ya wanawake katika khairati. Msiwe nyuma, mko nyuma sana. Al-i'tikaf.